بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunakianza kitabu chetu cha salatu tarawih, sallu kama raaitumuni usalli, rawahu al-Bukhari. Baada ya kumaliza kitabu Ahkamul Janaiz lilallama al-Albani rahimahullahu taala, kwa hiyo leo tukaonelea katika siku kama hii ya leo kusoma kitabu salatu tarawih, ili ikifika mwezi wa Ramadhani basi iwe tumeifahamu swala ya tarawih, kuiswali vizuri kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akiswali. Na kitabu amekiandika yule yule ambaye alikuwa ameandika kitabu Ahkamul Janaiz, Al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, ndiye ambaye alikiandika kitabu hichi. Na hichi kitabu asili yake kwamba ilikuwa ni rududi ya kuwaradhi baadhi ya wale ambao walikuwa wamepinda, kama ambavyo maelezo utakavyoyaona biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo aliandika risala kwa maana wao hawa watu ambao walikuwa wameandika vitabu vyao vya kuandika masala ambayo yalikuwa hayapo katika uhalisia, kwa Sheikh Albani akaandika risala kuwaradhi, ikiwemo risala hii ya salatu tarawih. Kwa hiyo moja kwa moja tunauanza huu mukaddima tukiwa na maana kwamba Al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala maarufu indana, ni maarufu kwetu sisi. Kwa hiyo panaposomeshwa kitabu ambacho kitabu hicho ikiwa ndio kwanza kipya, basi ni vyema akatolewa maelezo yule muallif wa kitabu. Lakini Sheikh Al-Albani tayari tushamtolea maelezo mara nyingi sana, ni alim min ulamai sunna wa muhaddithu hadha al-asr. Yeye ni alim miongoni mwa ulama wa sunna na ni muhaddithi wa zama hizi, na ni mtu ambaye alikuwa amefanya bidii sana, ameutumia uhai wake wote katika jambo la kusoma dini na katika jambo la kusomesha na katika jambo la kuandika vitabu, mpaka akaibuka akawa ni alimu mkubwa, akawa ni gogo kubwa sana katika magogo ya hadithi. Na mpaka Sheikh Ibn Baz akasema, mimi sijui mujaddidi wa zama hizi isipokuwa ni Sheikh Al-Albani, simjui mtu mwingine isipokuwa ni huyo. Kwa hiyo historia ukitaka kwa urefu wake, kuna kitabu ambacho mimi pia nipo nacho kinaitwa Durusu wa Ibar wa Mawaqifu, kitu kama hicho, ila Allama Al-Albani. Humo ndani yake kuna historia tupu ya Sheikh Al-Albani, kusoma kwake, kuzaliwa kwake, na mashekhe zake na vitabu vyake na kila kitu chake, yani kitabu yani kinafika kama hivi upana wake. Kwa hiyo ameandika maulama kuhusiana na historia ya Sheikh Al-Albani. Pia ukipata kitabu kinachoitwa Hayatu Al-Albani pia kinasaidia na utajua yani yale maisha ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alhamdulillah, shukrana siku shukuru Allah alladhi ja'ala ad-dalila ala mahabbatihi, Ambaye amejalia dalili juu ya mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ittiba'u hadi nabiyihi, kufuata mwongozo na mwenendo wa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala azza min qa'il, akasema yule ambaye alikuwa ametukuka au alikuwa mtukufu katika kusema kwake, au manake azza min qa'il, ametukuka yule msemaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, sema Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnanipenda mimi, ikiwa nyinyi mwampenda Allah, in kuntum, ikiwa nyinyi tuhibbuna Allah, mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni Allah dhambi zenu. Kwa maana ikiwa kwamba nyinyi kweli mwampenda Allah, basi mfuateni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sala wa Allah subhanahu wa ta'ala ala nabiyihi, maana yake thanau llahi ala nabiyihi wa ta'dhimuhu wa madhuhu fi mala'i al-a'la. Sala akiwa Allah anamsalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni kule kumsifu mtume wake, kumtukuza na kumsifu mbele ya malaika zake. Hiyo ndio inakuwa swala, ndiyo maana ya swala. Kwa hiyo itakuwa haifai kusema yani sallallahu alaihi wasallam ukasema rehma na amani ziwe juu yake. Hii itakuwa ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa, na wale itakuwa sio tafsiri yake kwamba swala ukatafsiri kwa maana ya rehma. Umeelewa? Kwa sababu swala haina maana ya rehma. Haya, ukisema kwamba maana ya rehma, ile aya inasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao juu yao watapata swala kutoka kwa Mola wao. Ukatafsiri kwamba rehma, akesha wa rahma na rehma, yani hao ndo ambao watakapata juu yao rehma na rehma. Sasa hii itakuwa sio sentence ambayo ilikuwa imekaa sawa. Naam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alqailu fima sahha anhu, msemaji katika yale ambayo alikuwa imesihi kutoka kwake. Amesema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama ambavyo mlivyokuwa mkiniona mimi nikiswali. Kwa maana watu waswali kama ambavyo walivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Sisi hatujamuona Mtume, lakini maswahaba wamemuona Mtume. Kwa hiyo wao wakawa wamewafundisha matabiina na matabiina wakawafundisha wale waliofuatia, mpaka na sisi tukayakuta mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi, na swala hizo na salamu ziwe kwa watu wake, wa sahbihi, na masahaba zake. Na tulikwisha kutanguliza tanbihi mwanzoni mwa vitabu ambavyo tulivyokuwa tumevisoma, na leo na ileta tena tanbihi inapokuja kwamba ali na ashabi ikaambatana pamoja. Ali na maana jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao walikuwa wamemwamini, na sahaba ndo wale masahaba zake wengine walikuwa sio katika jamaa zake. Lakini ikaja wa ala ali wa sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, isije wa ashabihi au wa sahbihi, isije hivyo. Ina maana ali wanaingia masahaba wa Mtume na wanaingia jamaa zake wote ambao walikuwa wamemwamini. Kwa hiyo ikiwa imekuja peke yake ali, maana inakuwa imekusanya maana pana, wanaingia mpaka jamaa zake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wote. Na ikiwa imekuja ali na ikaja wa sahbihi au ashabihi, ina maana ali ni jamaa wa karibu wa Mtume waliomwamini na masahaba zake. Alladhina, wale ambao ahabbauhu, walompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, fattabauhu, wakamfuata, wanaqalu ilaina, na wakanakili kwetu sisi. Fattabauhu, hiyo sio fattabiuhu, fattabauhu, wakamfuata, wanaqalu ilaina, na wakapokea kutoka kwetu sisi, yani wakapokea kutufikishia sisi hadithahu, zile hadithi zake, wahafadhuhu, na wakazihifadhi, wa ala man tabi'ahum, na wale ambao walikuwa wamefuata wao, ala hudahum, juu ya mwongozo wao, wasalaka sabilahum, na wakapita njia zao au wakapita njia yao, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Kwamba sala na salamu ziwe kwa mtume na hao wote mpaka siku ya malipo. Ama ba'du, ama baada ya hayo, fahadhihi hiya risalatu thaniya, hii ni risala ya pili, min arrasaili sit, katika zile risala sita, allati ambazo yataalafu, yani panaungika, minha, kupitia risala hizo, kitabu na kitabu zetu, au kinatungika kupitia risala hizo kitabu na kile kitabu chetu. Tasdidu lisabati ila man Zama nasrata alkhulafai arrashidina fi sahaba wasahaba, panautungika kupitia risala hizo kitabu chetu tasdidu isaba ila man zama, yani kudhibiti kule isabati manake kupatwa, ila man, kwa yule ambaye zama alojigamba nasrata alkhulafai arrashidin wasahaba, kujigamba kwamba kuwanusuru makhalifa ambao walikuwa waongofu wenye kuongoza na masahaba. Maana wao wamewazulia makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo lilokuwa halijasihi kutoka kwa wao, na wakawazulia mambo mengi kabisa, kisha wakajidai wao kwamba wanawanusuru hao. Lakini maelezo tutakuja kuona mbeleni. Wakana maudhu risalati alula, na ilikuwa maudhui ya risala ya mwanzo bayanu iftiraati, kubainisha ule uzushi ambao walikuwa wameuzua, wa akhtai ulaika almuallifin, na makosa ya hao ambao walikuwa wameandika, alladhina, wale ambao hawalu, wamejaribu arradda alaina, kuturadi sisi, yani kuwaradi kina Sheikh Al-Albani na wenzi wake, fi risalatihim, katika risala yao ambao wao walikuwa wameita al-isabatu fi nasrati al-khulafai ar-rashidin was-sahaba. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani ameandika risala inayosema tasdidu, ameandika kitabu kinachosema tasdidu al-isabati ila man zama nasrata al-khulafai ar-rashidin was-sahaba, hali ya kuwarudi na kuweka sawa juu ya makosa yao ambao wao walikuwa wameyafanya katika kitabu chao hicho. Falam yusibu, wala hawakupatia katika kitabu chao hicho, walam yuflihu, wala hawakufaulu, kama bayantuhu, kama nilivyokwisha kuyabainisha, fi risala, katika risala almusharu ilaiha, iliyokuwa imeashiriwa, allati, risala ambayo ma kadati tutba'u wa tunsharu, yani ma kadati, kwa maana haina muda mrefu kukurubia kuchapishwa na kuenezwa, hata talqaha afadilu nnas, mpaka maana yake iwafikie wale ambao walikuwa bora katika watu, ala ikhtilafi masharibihim birridha walqabul, kwa kutofautiana na zile daraja zao katika hali ya kuridhiwa na katika hali ya kukubalika. Manake masharib yale manywaji, lakini haikusudiwi manywaji, inakusudiwa manake kutokana na zile nafasi zao ambazo walizokuwa nazo za kuridhiwa na watu na kukubalika mbele za watu. Lamma raau fiha ala ijaziha, yani zama alipoona ndani yake ala ijaziha, juu ya kule kufupisha kwake, min buhuthi nafiati, juu ya zile bahthi ambazo zilizokuwa zenye manufaa, mudaamatu, zilizokuwa zimejengwa bilhujaji almuqni'a, kwa hoja ambazo zilizokuwa zenye kukinaisha, wa insaf, na wema, fi raddi, katika jambo la kuradi, kwa sababu mtu mwingine inawezekana akamradi mtu akampinga mtu kwa chuki ambazo zimo ndani ya nafsi yake, au kwa ubaya ambao alikuwa yeye yuko nao, au kwa sababu huyu mtu hapatani naye akamradi. Lakini mwingine akaja akamradi mtu kwa insaf, akamradi mtu kwa insaf, maanake kwa wema, yani akamradi juu ya lile kosa lake ambalo kwa nalo. Sasa wewe unamradi mtu akisha unamwambia mwangalie ile pua lake, unamradi au kwamba wewe unachuki naye mtu, nimefahamu huyu humradi, huyu unachuki naye. Hawa ndio watu wa bid'a walivyo. Yaani walipokuwa na mradi shekhe miongoni mwa mashekhe wa Sunna, basi anasema mwangalie ile pua lake, mtu wa bid'a. Na yeye akamwambia lau kwamba tutaradi katika hali kama hiyo, basi tutaumbuana na tutatia dosari katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni jambo ambalo halitakikani watu kulifanya, ni jambo ambalo halitakikani kufanya. Watu wanatakikana waradi elimu, waradi yale masala ya kielimu, sio kwa waradi watu shakhsia zao na vitu kama hivyo. Umefahamu? Sasa hizo ndo hali ambazo walizokuwa nazo, na huyo aliyosema hayo ni ibadhi mmoja katika wale maibadhi wa Kiomani. Wa i'tidali fi naqdi, na kukaa sawa sawa katika kule kukosoa. Yaani mtu akawa kwamba yeye amekaa sawa sawa katika kukosoa, anajua kwamba anakosoa kitu ambacho kilichokuwa kiendani sawa sawa katika misingi ya kielimu. Kwa hiyo akakosoa kitu ambacho kilichokuwa kimekwenda kombo, sio kwamba yeye akawa kwamba anafanya i'tidaa, kuchupa mipaka. Watarafu'i an muqabalati al-i'tidaa bilmithli, na kunyanyuka au kujenga mbali kuhusiana na kukabiliana na uadui bimithli, kwa mfano wake.
Manake tarafu kunyanyuka, kujiweka mbali, an muqabalati al-i'tida, kukabiliana na kuchupa mipaka. Kuchupa mipaka ndio vipi? Manake kwamba huyu yeye amekuambia kitu ambacho kinakugonga katika nafsi, ambacho cha kilichokuwa kibaya sana, lakini wewe hurejeshi ule ubaya wake, wewe unarejesha ile elimu ambayo hapa amezungumza makosa. Kwa hiyo kile ambacho alichokuwa amekosea wewe ndio unakikataa. Sio kwamba tazama ufupi tu, sijui umefahamu, au unene tu, au sijui kadha tu, umefahamu? Umeelewa hapo? Sasa wewe huradi hayo yote hayo unaweka pembeni. Unajua kwamba huyu ni jahili, kwa hiyo ule ujahili wake unauweka pembeni. Au mfano wa hayo kuumbua labda mikono au pua au kadha au macho, yani mtu inawezekana akaleta neno lolote lile, kwa sababu mtu akiwa na chuki anaweza akaleta neno lolote lile, kama ambavyo walivyofanya hao maibadi. Bimithili, kwa mfano wake, asalu Allah tabaraka wa taala, namuomba Allah tabaraka wa taala an yataqabbalaha minna, ayakubali hayo kutoka kwetu sisi. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Ikiwa wewe kwamba umekaa katika misingi ya kielimu, basi kaa katika misingi ya kielimu, ukae katika njia ambayo ilikuwa ya sawa, usikae katika hali ambayo ilikuwa kwamba wewe ukiradiwa labda katika shakhsia yako na wewe urejeshe mapigo. Kwa sababu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anawakubalia wale ambao wenye kumcha Allah. Nini maana almuttaqin? Maana yake wakajiepusha na kila ambacho kilichokuwa kiendani na jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wakajiepusha nacho, wakaona haya ni mambo ambayo ya kuyaachia na kuyanyamazia kimya. Na kaida inavyosema, man samata naja, yule ambaye mwenye kunyamaza kimya anafanya nini? Anaokoka. Ndio maulama wanavyosema. Kwa hiyo wewe nyamaza kimya katika upande huu, usijibu kitu, kwa sababu sote sisi tumeumbwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atakayejibu kumjibu kwamba kama tizama ile pua, basi maana yake Allah atakwashasikia kwamba kumbe huyu nimemuumba na pua hili, huyu jamaa alipendi, basi yeye Allah ndo atakayemjibu. Wewe jibu ile elimu ambayo alikuwa ameipotosha. Wa an yudakhira lana, na atuwekee sisi hakiba ajraha, ujira wake, ila yaumi almaadi, mpaka siku ya mkutano na siku ya miadi. Yauma la yanfa'u malun, siku ambayo haitomnufaisha mtu mali, wala banun, wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye alifika mbele ya Allah na moyo uliokuwa umesalimika na shirki, uliosalimika na madhambi, uliosalimika na mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio ambaye atakayekuwa yeye amefika mbele yake hali ya kuwa yuko katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Wa ha nahnu al'an, na sisi hivi sasa, nuqaddimu ila alqurai alkiram, tunawaletea au tunawatangulizia hawa wasomaji ambao walikuwa tukufu, arrisalata thaniyata, risala ya pili, wa hiya alula, nayo ya mwanzo, min arrasail alkhams, katika risala ambazo zilikuwa tano, nayo ni ya mwanzo katika risala tano, lakini katika sita ni risala ya pili, allati ambayo waadna biha, ambayo sisi tumeahidi risala hiyo, fi risalati alanifa adhikri, katika risala ambayo ilikuwa utajo wake umetangulia hivi punde. Wa hadhihi rasail hiya, na risala zenyewe ni hizi zifuatazo. Risala ya mwanzo salatu tarawih. Salatu tarawih ndio hichi kitabu ambacho sisi tupo nacho. Risala ya pili salatu al-idaini fil musalla hiya sunna, swala kuswaliwa katika idi mbili ni kuswaliwa katika uwanja ni sunna, tofauti na kuswaliwa ndani ya msikiti. Swala ya idi inaswaliwa wapi? Uwanjani na sio msikitini. Ikiwa kwamba kuna dharura ndio swala idi itaswaliwa msikitini, lakini bila dharura watu wataswali uwanjani. Na haya watu walikuwa hawafahamu, wengine walikuwa wanayapinga kwa ujahili, lakini watu waliposimama kidete wakaelimisha kivitendo, na watu wote sasa hivi wanaswali uwanjani, mpaka yani ile idi ya kiserikali pia inaswaliwa uwanjani kwa sababu ya watu wachache tu ambao walikuwa wamesimama imara. Nimefahamu? Kwa sababu ya watu wachache tu walikuwa wamesimama imara mpaka ikapelekea watu wote waswali uwanjani. Allah katia tawfiki. Risala ya tatu albid'a. Risala ya tatu inaelezea bid'a. Risala ya nne tahdhiru sajid min ittikhadhi alquburi masajid, kumtahadharisha yule ambaye mwenye kuswali kutokana na kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Risala ya tano atawassul anwauhu wa ahkamuhu, tawassul aina zake na hukumu zake. Kwa hiyo hizo ndio risala ambazo walikuwa wameziandika, lengo na madhumuni kwa radi wale ambao walikuwa wamepotosha katika masala hayo. Wa maudhuu risalatina alyawm, Na maudhui ya risala yetu leo albahthu fi salati tarawih amma, ni bahthi ambayo inazungumzia swala ya tarawehi ammatun kiujumla, wa tahqiq, na kuthibitisha fi adadi rakaatiha, katika idadi ya rakaa zake. Kuna baadhi ya watu wanapata shaka idadi ya rakaa ngapi, kwani mbona wengine wanaswali 23, wengine 13, wengine 11, wengine vipi kuswali labda rakaa 8 katika misikiti wanaswali 23 vipi? Kwa hiyo hayo yote tutakuja kuyaona mbeleni biidhnillahi tabaraka wa taala. Bisuratin khassa, kwa sura ambayo ilikuwa maalum. Wadhalika, na hayo anasema lianna ulaika almuallifin, hao ambao, kwa sababu hao ambao walikuwa wameandika, zamu, wamejigamba fi risalatihim, katika risala yao, thubutu al-20, kwamba kumethibiti rakaa 20, bimuadhabati alkhulafai arrashidin, kwa kule kudumu kwa makhalifa waongofu ambao wenye kuongoza, maada Siddiq, isipokuwa Abubakar Siddiq. Wanasema kwamba rakaa 20 zimethibiti, makhalifa wote wamedumu nazo isipokuwa Abubakar Siddiq tu. Hili ni dai lao ambalo wewe ukisoma kitabu hichi utapata kuwajibu ambako liko kubwa kabisa, na shubha zao zote zitakuwa zimekatika. Kama annahum nasabu, kama kwamba wao wananasibisha al-ihdatha, jambo la kuzusha rakaa 20 ila Umar, kwa Umar bin Khattab, wa ghalib dhann, na aghlabu ya dhana zao, annahum, ya kwamba wao yaanuna bihi, wanakusudia kwa uzushi wao huo, al-ijtimau fi salati tarawih, kukusanyika katika swala ya tarawih, maanake kupatikana umoja katika ile swala ya tarawih. Faqad naqalu, kwa hakika wao wamenakili katika sahifa ya 40 an al-Izzi ibn Abi Salam, kutoka kwa Izzi ibn Abi Salam, annahu dhakara fi amthilati al-bid'a al-manduba, kwamba yeye ametaja mifano ambayo iliyokuwa ya bid'a ambazo zilizokuwa zinapendezeshwa, akataja salata tarawih, swala tarawih. Umefahamu? Na hivi ndio watu wa bid'a walivyo. Anawezekana akanukuu maneno, lakini yale maneno akanukuu nusu tu, akawa hajanukuu kama vile ambavyo unavyotakikana yote, akanukuu kitu kidogo tu, baadaye chengine kingi akawa ni mwenye kukiondosha. Ameweka nambari moja chini, tanbihu, kuna tanbihi hapa, mimma yadullu, miongoni mwa mambo ambayo yanajulisha ala anna haulai almuallifin, juu ya kwamba hawa ambao walikuwa wameandika ghairu daqiqin, si watu ambao walikuwa wamezama wameingia dipu, fima yankuluna, katika yale ambao wenye kuyanakili, annahum, ya kwamba wao lamma stashhadu, zama walipotolea ushahidi, bitaksimi liIzzi ibn Abi Salam, kwa ugawanyaji wa Izzi ibn Abi Salam albid'ata bid'a ila khamsati aqsam, kugawanya katika vigawanyo vitano. Naqalu alamthilata, wao wakanakili ile mifano allati ambayo darabaha, ambayo Sheikh Ibn Abi Salam ameiweka likulli qismi minha, ameiwekea katika kila kigawanyo katika vigawanyo hivyo, au ameipigia mifano hiyo kwa kila kigawanyo katika vigawanyo hivyo, ma ada albid'ata almakruha, isipokuwa ile bid'a ambayo ilikuwa makruha. Fa innahum, kwa hakika wao, hadhafu amdan, wameondosha kwa makusudi, min kalami al-Izzi, yani wameondosha yale maneno ya Izzi ibn Abi Salam, ma darabahu min al-amthila, katika yale ambayo alikuwa ameyapiga katika mifano, wakayaondosha makusudi, yani kwa lengo la wao yale maneno ya watie nguvu wao laha, katika maneno hayo. Faqad qala Izz, amesema Izz ibn Abi Salam fi al-Qawaid, katika kitabu al-Qawaid sahifa ya 196 akasema, walbid'atu walilbid'a almakruha amthila, na inayo bid'a ambayo ilikuwa makruha mifano mingi. Minha, miongoni mwa mifano hiyo, zakhrafatul masajid, kupambwa kwa misikiti, yani ile misikiti kupambwa kwa nakshi tofauti tofauti, aya za Qur'ani, majina ya Allah na mfano wa mambo kama hayo, ni uzushi ule, ni bid'a ile. Kwa hiyo misikiti ambayo inapambwa katika mambo hayo ni uzushi, ni bid'a. Mtu asije akasema misikiti fulani imependeza bwana, ule ni uzushi na kupotezwa gharama tu, yani kupotezwa mali bila ya kifungo ambacho kilichokuwa kinafungana na sheria ya Uislamu. Kwa sababu wewe hebu fikiria kama unaingia msikiti leo wa Mombasa kwa Mchina, akesha upige thamani yale majina ambayo yalikuwa mwanzo mpaka mwisho, akazungushwa aya zile, bei yake sijui bei gani. Akesha baada ya kupiga thamani zile pesa zote akapewa maskini mmoja, zimtoshelezeshi, inaweza kumtoshelezesha kwa mwezi mzima, na inaweza ikazidi zaidi ya mwezi, lao kwamba mapambo yale ingelikuwa amepewa maskini, yani ile mali yake.
Ingepoa maskini. Lakini watu hawafahamu hayo, wanaona kwamba msikiti umependeza kadha wa kadha. Ule ni uzushi ambao watu wanaofanya. Wa minha, na miongoni mwa uzushi, miongoni mwa mifano yake vile vile akaitoa tazwiqi almasahifi. Tazwiqi bimaana tazyin, tazwiqi bimaana at-tazyin, maana yake kuipamba almasahifu, misahafu. Misahafu vile vile inapambwa kwa mapambo tofauti tofauti, na ukitembea duniani utajua kwamba kweli misahafu watu wanaipamba. Sio ile misahafu inayoletwa kwetu sisi haijapambwa, lakini misahafu inapambwa kwa mapambo tofauti tofauti. Utakuta labda kiua kimewekwa hapa, pale kimewekwa kiua, yani imepambwa kwa mapambo tofauti tofauti, na mtu anaona kama yupo katika ibada fulani amepata thawabu, kumbe ni uzushi. Wala yahtaju al-amru ila kathiri min adh-dhaka, wala halihitaji jambo wingi katika, yani wingi katika kulifahamu, likai yaarifu alqari, ili afahamu yule msemaji. Maanake hapahitajiki wingi wa maelezo au wa ufahamu au wa hifadhi wa kuweza kumfahamisha yule ambaye mwenye kufahamu. Likai yaarif alqari au likai yaarifa alqari, ili aweze kufahamu yule msomaji sababu alladhi ambazo hamala haulai, zilizowapelekea hawa ala hadfi hadhihi aljumla, juu ya kuondosha jumla hii, min kalami Izz ibn Abi Salam, katika maneno ya Izz ibn Abi Salam. La siyama khasahasa idha tadhakkara alqari, pale atakapokumbuka yule msomaji maftakhara bihi almuallif, anasema atakapokumbuka yule msomaji maftakhara bihi almuallif, yale ambayo jifakharisha nayo muallif wal Isaba, alioandika kile kitabu cha Isaba, wa hamilu mas'uliyatihi alkubra, na kile ambacho kilichokuwa kimempelekea au sababu ambayo ilikuwa mpelekea katika yale masulia yake ambayo yalikuwa makubwa. Haithu, anasema katika namna ambayo tubia ala ghilafiha, pemechapishwa juu ya lile gamba lake, ghilafiha, lile gamba lake, almalaf, yani khilaf bimaana almalaf, lile gamba lake, tahta ismihi, chini ya jina lake, Imam Jami Rawdati bidimishqi, yani chini ya gamba lake imeandikwa imamu wa msikiti wa Dimishqi, ndiyo imechapishwa hivyo jina lake. Wa hadha aljami, na hii jami anasema qama ala alinfaq alayhi jama'atan, imesimama juu ya kutoa juu yake, yani kundi min ahli alkhairi, katika watu wa khairi, wa fadlna fadla, manake huu msikiti huu ambao ulioitwa kwamba Jami Raudhati ulioko Dimishki, umesimama msikiti huu katika jambo la kutoa juu yake kundi katika watu wa khairi na watu wa fadla, jazahumullahu khaira, Allah walipe khairi. Walakinahu, lakini anasema zakhrafa baligha, anasema lakini huu msikiti, lakini yeye amepamba mapambo ambalo kumefikia mbali, yani amefikia mbali, dhannan, kwa kudhania annahu ibada, kwamba jambo hilo ni ibada, wa qurba, na ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kidhania hivyo. Kwa maana huyu imamu alikusanya kukusanya, yani kupamba msikiti katika mapambo ambayo alikuwa amefikia mbali, akidhania kwamba ni pambo au ni ibada miongoni mwa ibada na kujikurubisha miongoni mwa kujikurubisha. Bisababi sukuti amthali hadha almuallif, anasema kwa sababu ya kunyamaza mfano wa mtu, yani mfano wa huyu mtunzi, maanake mifano ya mtunzi kama huyu, wakitimanihim alilm, na kule kuficha kwao elimu, maanake kwa sababu ya kunyamaza watu mfano kama huyu muallifu na kule kunyamaza, yani kuficha kwao elimu, lau kanu yaalamun, lau kwamba ingelikuwa wanajua. Hii ni jumla tu i'tiradhia, lau kwamba ingelikuwa wanajua. Anasema wa sadaqa Abdullah ibn Mas'ud, na amesema kweli Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, idh qala, pale ambapo alipokuwa amesema, kaifa antum, vipi nyinyi, idha, yani kwa maana mtakuwa katika hali gani nyinyi, idha labisatukum fitna, itakapokuvaeni fitna, yahrumu fiha alkabir, akazeeka nayo fitna hiyo alkabir, yule mtu mzima, wayarbu fiha asghir, na akaleleka nayo fitna hiyo yule mtoto mdogo, wayattakhidhuha sunna, wayattakhidhuha an-nasu sunnatan, na wakaifanya watu kuwa ni sunna hiyo fitna. Waliposema kwamba yahrumu fiha alkabir, wanasema ahlul ilmi kana shaban, kwamba huyu mtu mzima huyu alikuwa ni kijana, Yafian, ambaye yeye alikuwa amekulia, manake kwamba ni kijana ambaye alikuwa amekulia, manake kana shaban, amekuwa ni kijana yafian, alikulia katika huo ubaya hiyo fitna. Wa huwa ala hadhihi dhalala, na yeye akiwa katika upotofu huu. Kana shaban yafian wa huwa ala hadhihi dhalala, na yeye akiwa katika upotofu huu. Thumma yakburu, kisha anakuwa mkubwa. Wa huwa ala hadhihi alahwa, na yeye akiwa katika upotofu huu. Manake anakulia huyu kijana, alipokuwa kijana amekuwa katika bidaa, akakuwa wewe mpaka kazeeka, manake katika hiyo bidaa ndiyo yahrumu fiha alkabir. Na aliposema wayarbu fiha as-saghir mundhu wiladatihi, tangu kule kuzaliwa kwake. Fa abawahu, wazazi wake ambao walikuwa wao ndio walikuwa wamemlea, manake wazazi wake yurabbanihi, wao ndo ambao walikuwa wamemlea ala hadhihi, juu ya bidaa hii, ala hadhihi bidaa, juu ya bidaa hii. Fama min mauludin, kwa sababu anasema hakuna yote ambaye anazaliwa, yuladu, hakuna kitu chochote ambacho kinachozaliwa illa yuladu ala alfitra, huzaliwa isipokuwa katika maumbile ya Uislamu, kama fi hadithi sahihi, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo kwa sahihi. Kwa hiyo fayunsha saghir, kwa hiyo mtoto mdogo anakuzwa yeye ala hadhihi albid'a, juu ya bid'a hii. Fala yaarifu dhiddaha, kwa hiyo yeye anakuwa hajui kinyume chake, mina sunna, katika sunna athabita ambayo ilikuwa imethibiti an rasulillah, kutoka mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Anakuwa yeye hajui ni ipi sunna, yeye amekuzwa katika zile bid'a tangu ambapo kuzaliwa kwake, wazazi wake ndo ambao walikuwa wamemkuza na kumlea katika bid'a hii. Kwa hiyo yeye anakuwa anaendelea kukua mpaka manake anakuwa katika hali ambayo ilikuwa ya bid'a. Kwa hiyo mtu huyu ukijamleta ukimfahamisha kwamba hili silo, hili ni sunna, kuna kazi kubwa sana kumtoa na kumbandua. Tayari mtu kishafika miaka 50 au miaka 45, atakuelewa vipi wewe? Na mifano yake ina maana wale wazazi wetu waliotangulia hawajui. Nimefahamu? Kwa hiyo mtu anakulia katika fitna hizo, na watu wanaifanya kuwa ni sunna. Idha turika minha shay'un, kwa kiasi ambacho patakapoachwa tu kitu tu katika sehemu hiyo, kila patasemwa turikati sunna, imeachwa sunna. Kwa mfano labda katika adhana ya alfajiri ya pili, mfano mtu akaacha kusema nini as-salatu khairu minan naum, akasema as-salatu khairu minan naum, adhana yote ni batil, adhana yote ni batil, inarejewa tena katika adhana ya pili. Na haya ameshashuhudia wakati niko mdogo mdogo, lakini nafahamu mtu aliadhini adhana ya pili, basi baada ya kuadhini adhana ya pili, yule imam Allah mrehemu kashafariki, basi akamwambia adhana batili, ajwar ile adhana, tumefahamu. Akarejeshwa tena upya. Na mwingine naye alipofika wakati wa kukimu, hakukimu katika madhehebu yao, akaambiwa kukimu pia batili ajwar. Alifika yeye akasema Allahu akbar, Allahu akbar. Hapana, lazima kwanza umswalie mtume na uwatakie utukufu wale ashabu alqubab, wale masharifu yani. Yani kuna mukaddima mrefu unakuja, kisha ndo baadaye Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Umefahamu? Yani unamsalia mtume, unatakia masahaba radhi, kisha baadaye unakuja sijui masharifu, mawalii, kisha baadaye tena hapo ndo Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa mtu hakuyaleta hayo, akamwambia ajwar hii iqama haifai, kwa sababu tayari watu wamekwisha kuzoeshwa katika makuzo hayo. Kwa hiyo kiasi ambacho idha turika minha shay'un, pakiachwa kitu, kila panasemwa turikati sunna, pameachwa sunna. Qalu, wale wakasema, wa mata dhaka, na wakati gani atakuja hayo, yani atatokezea hayo? Qala Abdullah ibn Mas'ud akasema, idha dhahabat ulamaukum, watakapoondoka wale maulama wenu, wakathurat qurraukum, na wale wasomaji wenu wakawa ni wengi, kwa maana wale wasomaji wenu wale wakawa ni wengi wa kusoma Qur'ani, yani wakawa watu wanasoma Qur'ani lakini pasi na kufahamu maana yake, wakawa ni wengi wasomaji wa Qur'ani lakini maana hawajui maana ya Qur'ani. Wakallat fuqahaukum, na wale watambuzi wenu wakawa ni kidogo. Wakathurat umaraukum, na viongozi wenu wakawa ni wengi, kila mmoja akawa anataka uongozi, kila mmoja akawa anataka madaraka. Wakallat umanaukum, na wakawa wachache wale watu ambao walikuwa waaminifu kwa nyinyi. Waltumisat dunya biamali al-akhirah, na ikachanganyishwa dunia kwa amali ya akhira. Mtu anafanya amali ya akhira lakini anakusudia nini? Dunia.
Yani anafanya amali ya akhira, lakini mtu anayekusudia dunia, pakachanganyishwa kwa amali yani ya akhira ikachanganyishwa pamoja na dunia. Pakifikia wakati huo, basi fahamu kwamba hapo yani watu sunna wanakuwa wamekwisha kuisahau. Watufiqiha lighairi din, na watu wakasoma dini pasi na malengo ya dini. Kwa hiyo watu wakasoma dini pasi na malengo ya dini, wakasoma kwa malengo mengine ya kidunia. Ikifikia muda huo, basi fahamu kwamba sunna inakuwa ni yenye kutoweka. Hadithi rawahu ad-Darimi, ameisimulia Darimi, na fitna wakati huo itakuwa ni yenye kutokezea. Biisnadaini, kwa isnadi mbili. Ahaduhuma, moja katika sanadi hiyo sahihun, wathani hasanun, na ya pili ni hadithi ambayo ilikuwa ni hasan. Walhakim, na al-Imam al-Hakim amesimulia katika juzuu ya 4 ukurasa 514 katika mustadraki yake. Wa Ibn Abdul Barri, kadhalika Ibn Abdul Barri fi Jami Bayani al-Ilmi, katika kitabu Jami Bayani al-Ilmi juzuu ya kwanza ukurasa 188. Anasema Sheikh Al-Albani, wa hadha al-athar, na hii athar, wa in kana mawqufan, ijapokuwa kwamba athari hii imekuja hali ya kuwa ni mawquf, imegemezwa kwa Abdullah ibn Mas'ud, fa huwa fi hukmi al-marfu, nayo hiyo ipo katika hukumu ya marfu. Kwa hiyo itakuwa ni marfu hukman, ni marfu hukman. Kwa nini akasema marfu hukman? Lianna ma fihi, kwa sababu yale yalikuwemo ndani yake, min at-tahadduth, katika kule kuhadithia, an umuri ghaibiyya, katika mambo ya siri ya ghaib, la tuqalu illa bilwahi, hayasemwi isipokuwa kwa wahi. Na ukiangalia hayo maana yake ndio alikuwepo katika zama hizo. Ameyasema Abdullah ibn Mas'ud katika zama hizo, lakini ndio alikuwepo hapa. Kwa hiyo hakuyasema yeye isipokuwa kwamba hii atakuwa amemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fahuwa min a'lami nubuwwatihi, nayo ni katika alama za utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad tahaqqaqtu kulla kalima kulla jumlatin fihi, na kwa hakika mimi nimethibitisha kila sentence ndani yake, kama huwa mushahadu, kama jambo hilo linavyoonekana, wa khasatan fima yataallaqu bisunna wal bid'a, hasa hasa yale ambayo yanafungamana na sunna na bid'a. Fa innaka tara, kwa hakika wewe utaona, ahrasa an-nas ala ittiba'i sunna wa muharabati al-bid'a, wale ambao wenye pupa, yani watu ambao wenye pupa zaidi katika jambo la kufuata sunna na kuzipiga vita bid'a, yarmuna min qibali al-mukhalifu bil bid'a, yurmauna, yani wao wanarembelewa kutoka katika ule upande wa yule ambaye mwenye kukhalifu bid'a, wa tarki sunna, na kuacha sunna. Kwa maana wanapata maneno ambayo kwa mabaya kutoka kwa mtu ambaye mwenye kukhalifu sunna, akawa yeye ameshikamana na bid'a. Maanake mukhalifu yule mpingaji bil bid'a, kwa kule kushikamana kwake na bid'a, wa tarki sunna, na kaacha sunna. Wama dhalika, na hayakuwa hayo illa isipokuwa liannahum, kwa sababu wao yunkiruna ma ahdatha an-nasu wa sentence nimesoma vibaya. Anasema yarmuna, wao wanapinga, min qibali al-mukhalif, kupinga kutoka katika ule upande wa yule mwenye kukhalifu, bil bid'a, wanapinga bid'a, wa tarki sunna, na vile vile wao wanapambana na kule mtu kuacha sunna, ndiyo maana yake. Anasema wa madhalika, na ala kwa hayo, illa isipokuwa liannahum, kwamba wao yunkiruna ma ahdatha an-nas, wanayapinga yale ambao waliwazusha watu, min albid'a, katika bid'a, watamassaku biha, na kule kushikamana nazo hizo bid'a ambazo walizokuwa wameshikamana nazo, wahum yadhunnunaha, na wao wakidhania sunanan, kuwa ni sunna. Kwa hiyo watu wa sunna wanasimama kidete dhidi yao watu hao. Wa hadhihi risala, na hii risala al-Isaba asdaqu mithali ala dhalika, ndiyo mfano ambao uliokuwa unasadikisha zaidi juu ya jambo hilo. Kwa maana ukisoma hii risala inayozungumzia al-Isaba ya hawa jamaa waliokuwa wameandika, moja kwa moja unajua kwamba hawa jamaa wamekaa dhidi ya sunna, kwa maana wamezungumza mambo ambayo yalikuwa bid'a, kisha wao ndo wakayafanya kuwa ni sunna. Aina haulai, kisha akasema wako wapi hawa alladhina yazumuna al-intisara lisahaba, ambao wao wanajigamba kunusuru masahaba, min qauli Umar, kutokana na kauli ya Umar radhiallahu anhu. Wako wapi na kauli ya Umar yao hawa ambao wanajigamba kwamba wao wanainusuru sunna? Hina amara bitajdidi almasjid, pale ambapo alipoamrisha kutengenezwa msikiti an-Nabawi, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia akini nasa min al-matar, wahifadhini watu kutokana na mvua. Maanake wahifadhi watu kutokana na mvua, alipomwambia yule ambaye alikuwa anafanya tajdidi msikiti, akini nasa min al-matar, bimaana ustur wa akhfi, kwa maana stiri na wafiche watu ili wasipate mvua. Wa iyyaka an tuhammira wa tusaffira, Na tahadhari na tahadhari na kupaka rangi nyekundu na kupaka rangi ya manjano, kwa maana ukaupamba msikiti, sijui umefahamu, yaani ukaupamba kwa mapambo tofauti tofauti. Wa kauli Ibn Abbas, na kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, latuzakhrafunnaha, kwamba nyinyi mtaipamba hiyo misikiti kama zakharafat alyahud, kama ambavyo walivyokuwa wameiyapamba Mayahudi. Kwa maana nyinyi mtaipamba misikiti kama vile ambavyo walivyoyapamba Mayahudi misikiti, wanasara na Nasara. Athari hiyo rawahuma al-Bukhari ta'liqan, amezisimulia athari mbili hizo al-Imam al-Bukhari ta'liqan, hali ya kuondosha sanadi fi sahihi, katika sahihi yake. Adhana isha biidhnillah tabaraka wa taala. Nikusudia huu mukaddima tuumalize, lakini pamoja na spidi yote mnayoona kwenda nayo sidhani kama tutaumaliza leo. Huu ni mukaddima, wote ni utangulizi huu. Bado hiyo salatu tarawih yenyewe haijaanza kabisa. Wala yu'lam, wala hapajulikani, lihadhaini as-sahabiyaini aljalilaini, kwa hawa masahaba wawili ambao walikuwa watukufu. Sahaba wa kwanza ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu na Abdullah ibn Abbas. Hapajulikani mukhalif aliopinga mina sahaba, katika masahaba, fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya. Falyadhhar haulai linnasi muwafaqatahum lisahaba, falyudhhir, takuwa falyudhhir, na wadhihirishe hawa ambao wao walikuwa wanadai kwamba wananusuru masahaba, wadhihirishe kwa watu wafikiana kwao na masahaba fi inkari, katika kule kupinga zakharafati almasajidi, yani jambo la kupamba misikiti, wabayana, na kubainisha annaha min albid'a, kwamba jambo hilo ni katika bid'a almakruha, ambayo kuwa imekirihishwa, kama saraha al-Izz ibn Abi Salam, kama ambavyo alivyokuwa amekawazi jambo hilo Izz ibn Abi Salam wa ghairuhu, na wengineo, min alulama alalam, katika wale maulama ambao walikuwa wao ni alama na wajuzi, in kanu sadiqin, ikiwa wao ni wakweli, wadhihirishe basi wafikiana kwao na masahaba katika jambo la kupinga, fi intisari lahum, katika jambo la kuwanusuru, ikiwa kwamba wao ni wakweli katika jambo la kuwanusuru masahaba. Wa illa, na kama si hivyo, faqad dhahara linnasi, patadhihiri kwa watu, annahum lam yuallifu risalatahum, hawajaandika risala yao hiyo, illa musayarata, isipokuwa kwenda pamoja. Musayarata bimaana sara maahu, musayarata lima alayhi amatu nnas, kwenda pamoja na yale ambayo watu walikuwa nayo, watu wa ujumla. Umefahamu? Yaani kukubaliana na yale ambayo watu walikuwa wako nayo. Kuna baadhi ya watu wanatunga kitabu kwa sababu ada na mazoea, yeye kafumbua macho kakuta baadhi ya mashehe wakubwa wakubwa kwamba wakifanya jambo fulani, na akiambiwa kwamba jambo hili ni bid'a, basi yeye anasema ina maana hawa ambao walikuwa wamekufa kwa motoni hivi sasa. Na vichekesho ambavyo vya kucheka kweli kweli. Kuna watu walipita hapa hapa Faruku, basi walipoingia katika bidaa zao wao wakawa, yani sio walipoingia katika bidaa zao, walipofuata matamanio yao wakaenda katika matamanio ya kuipenda zaidi dunia, wakawa ni katika watu wa bidaa, wakawa ni katika watu wa bidaa. Sasa mmoja akasimama msikiti miongoni mwa misikiti kwa huku bubu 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 huko, basi akasema hawa jamaa wanapinga hawa. Lakini anazungumza hivyo pia ile athari, kwa sababu mwanzo alipokuwa amejitia usuna usuna alikuwa akimuigiza Nasoro Bachu, simefahamu. Sasa ile athari ya kuzungumza bado anamuigiza yule yule shehe wa kisuna, simefahamu. Ile kuzungumza kwake anamuigiza yule yule shehe wa kisuna, sema hawa anasema kwamba maulidi hayafai, hitima hazifai, simefahamu. Ina maana hawa waliokufa sasa hivi wako motoni. Anajua ndani ya moyo wake kwamba vitu havifai kweli, lakini ile kununuliwa kwake na ile kufata kwake dunia ndio inompelekea kwamba afanye nini, ayazungumze yale. Lakini Allah amewatia adabu na wako katika hali iliyokuwa mbaya sana. Naam, imemaliza hiyo taaliki. Tunarejea katika ukurasa wa 4 pale aliposema salatu tarawehi chini, sio chini ya maana chini, yani mstari wa chini. Wa Ibn Abdissalam rahimahullahu ta'ala kad yani kwamba yeye alikusudia, kisha tunafungua kurasa wa 6, biqaulihi, amekusudia kwa kauli yake salatu tarawih, sala tarawih bihadha al-itlaq, kwa kuachia huko, kwa kutaja huko moja kwa moja, Alijtimau fiha, kukusanyika katika swala hiyo. Wa salatuha 20 rakaa, na kuswali 20 rakaa maa pamoja, kuswali rakaa 20 pamoja, ndivyo ambavyo alivyokuwa amekusudia. Ameweka nambari wakad anahu, na kwa hakika amelishughulikia jambo hilo ghairu wahid min alulama, asiyekuwa mmoja katika maulama. Minhum Qastalani fi sharh al-Bukhari, miongoni mwa hao ni huyo al-Qastalani katika sharh ya Bukhari, sio Asqalani, Qastalani kwa kaf, sio kwa ain. Fi sharh al-Bukhari, katika sharh al-Bukhari juzuu ya 5 kurasa wa 4. Walakin almuallifina, lakini wale watunzi ambao walikuwa wameandika risala yao, dhakaru, wametaja, yarhamukallah, ibaratan, ibara qad yufham minha, huenda pakafahamika katika ibara hiyo, annahum, ya kwamba wao la yaquluna, kwamba wao hawasemi bi anna ziyadata, kwamba ile ziada ala alwaridi, juu ya yale ambayo yalikuwa yamekuja, bid'atun, kwamba ni bid'a. Huenda kwamba sifahamike hivyo, kwa maana wao huenda kwamba ikafahamika kwamba wasemi hivyo, yarhamukallah. Fataayana, kwa hiyo ikabainika, fataayana, kwa hiyo hubainika, anna muradahum, kwamba yale makusudio yao, bil ihdathi, ya kule kuzusha, allazi, ambako nasabuhu, wamekunasibisha, ila amiri almu'minina. Fataayana, fataayana, umefahamu? Sio fataayin, kwa sababu hakuna yeye nyingine hapo. Fataayana, ikabainika, anna muradahum, kwamba makusudio yao, bil ihdathi, ya kule kuzusha, alladhi, ambako nasabuhu, wamekunasibisha, ila amiri almu'minina, wa amiri almu'minina Umar radhiyallahu anhu, inma huwa jam'uhu an-nas, ni kule kuwakusanya kwake watu, ala salati tarawih, sala tarawih. Wa sawa'un kana hadha qasduhum, sawa sawa ikiwa kwamba hili ndio kusudio lao, bil ihdathi, la kule kuzusha kwao, au ma huwa a'ammu min dhalika, au ikawa kusudio lao limekusanya maana pana zaidi kuliko hiyo. Fa innana, kwa hakika sisi, lamma kunna na'taqid, zama tulivyokuwa kwamba sisi tunaitakidi, anna Umar, kwamba Umar radhiallahu anhu, lam yuhdith shay'a, hajazusha jambo lolote lile, fi hadhihi salah, katika swala hii ya tarawih, la jamaatan, sio jamaa, wala 20, wala idadi ya 20 hajazusha. Wa inma kana fiha khairu mithali, kwa hakika amekuwa Umar katika jambo hilo khairu mithali, ni mfano ambao ulikuwa bora, lilmu'min, kwa mu'min, almuttabi'u li sunna, muumini ambaye mwenye kufuata sunna nabii ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tamam alittiba, tena kule kufuata ambako kulikuwa kumekamilika, sio kwa maana mtu ambaye alikuwa anafuata nusu nusu, ambaye anafuata kulikokuwa kumekamilika ile sunna. Basi kwa Umar anapata mfano ambao ulikuwa bora, kwamba Umar alikuwa ni mtu ambaye mwenye kufuata sunna. La budda lana, kwa hiyo wa kunna na'taqid, na tulikuwa sisi tukiitakidi aidan vile vile, annahu lam yathbutu, kwamba hapajathibiti, an ahadi min alkhulafai, kutoka kwa yoyote yule katika makhalifa arrashidina, wenye kuongoza, adada 20, idadi ya 20. Kana la budda lana, kwa hiyo pamekuwa hapana budi kwetu sisi, min bayani hadhihi haqiqati linnas, kubainisha uhakika huu kwa watu. Sisi tunaitakidi kwamba hakuna jambo hilo kwa makhalifa wala hakuna kwa sababu yoyote. Kwa hiyo lazima sisi tufanye nini? Tubainishe kwa watu. Wewe unaposema kwamba hili ni sunna, watu wafahamu kwamba ni sunna. Kwa hiyo unatakana ufanye nini? Wabainishie watu kwamba hii ni sunna. Tumefahamu? Ehe, na ikisema kwamba hii ni bid'a, basi wewe unatakana wabainishie watu kwamba hii ni bid'a. Usiwafunge funge watu ukawafunga funga wale wakakubaliana na maelezo, bimaana hakuna ubaya, bimaana nimefahamu? Hakuna bimaana, kila kitu kiko wazi. Bainisha lile ambalo wewe unalitetea. Lakini watu watanisi vipi, watatania vipi, itakuwaje? Ndio watu wengi wamekwenda kusoma Madina, wamekwenda kusoma wapi, wanasema huu ndio mwenendo, lakini kutoka na ada ya watu, nimefahamu. Tamkuta mtu anauliza swali kisha anasema hii imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ada ya watu, mila za watu na vitu kama hivyo, watu wanavyokwenda, lazima wewe useme kadha wa kadha, au fanye hivi fanye hivi ili uendane na watu. Hebu fikiria watu wote wao wanashirika maulidi, watu wachache tu, nimefahamu. Sasa bora kubaliana na watu wengi hata. Umeelewa hapo? Hizi ndo hoja zao watu wa bid'a, na hawa watu naambao kwamba wameenda kusoma Madina, kwa hiyo wanafahamu kwamba haya sio sahihi, lakini kwamba wao manake kuendana kinyume na watu hawako tayari. Sasa ikiwa kwamba wewe unaenda sambamba na watu, hiyo suna watu watajua vipi? Kwa hiyo lazima wabainishie watu, na watu kuna pahala watafahamu kila watu wakibainishiwa. Likai la yaghtaru ahadun, ili asije akadanganyika yoyote yule, Bima rama almuallifuna bihi amira almu'minina, kwa yale ambayo walorembea hawa watunzi wa kitabu cha Isaba kumrembea amiri almu'minina min alihdath, katika jambo la kuzusha. Wanasema sio hapo amiri almu'minina amezusha rakaa 20 na mtume hajapata kuswali rakaa 20 hata. Sasa nyewe mnasema bid'a haifai wakadha wakadha na mfano maneno kama haya. Kwa hiyo ni lazima sisi tubainishe hayo ili manake asije akatuhumu mtu yoyote kwamba kuna bid'a iliyokuwa nzuri. Wa in ra'ahu hum hasana, hata kama kwamba wao wanaiona kwamba jambo hilo ni zuri, kwamba huko kuzusha huko. Lianna alhaqa almusallam bihi, kwa sababu haki ambayo ilikuwa inasalimishwa inda ulama, mbele ya maulama, anna ittibaa khairun min alibtidaa, kwamba kufuata ni bora, ni kheri kuliko mtu kuzusha. Kufuata ni bora kuliko kufanya nini? Kuzusha. Hii ndio kaida ambayo ilikuwa inasalimishwa mbele ya maulama, attibau khairun min alibtidaa, kufuata ni bora kuliko kuzusha. Unaujua mwenendo wa mtume huu hapa, huu hapa mwenendo wa mtume upo vipi? Sasa wewe uje na mwenendo mwingine, usifuate huu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa kwa madai yao wanasema kwamba Omar bin Khattab amezusha raka 20, pamoja na kwamba Omar anajua kwamba mtume hakuswali raka 20 tarawih. Sasa hata akili haikubali hivyo, bali wao masahaba walikuwa ndo wametangulia zaidi katika kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi kwamba azushe raka 20? Walau furidha, na lau kwamba palazimishwe au pachukuliwe hivyo ambavyo wanavyosema wao, anna fil ibtidaa ma huwa hasan, kwamba katika kuzusha yako yale ambayo yalikuwa mazuri. Waqad qala Abdullah ibn Mas'ud, kwa hakika Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu amesema, alqasdu, mtu kukusudia, fi sunna, katika sunna. Ameweka nambari hapo katika tamko alqasdu. Alqasdu anasema ai atawassut, yani mtu kuwa kati na kati katika sunna, manake ikabidi yake sio kwamba imekwenda mbali sana wala haikushuka sana, ipo kati na kati katika kufuata sunna, ndiyo maana yake. Qala fi lisan, amesema katika lisanu al-arab, walqasdu fi shay'in, yani qasdu katika kukusudia kitu, khilafu al-iftirat, khilafu ifratu, kinyume na kufanya ifrat. Ifrat maana yake kuchupa mipaka, na hiyo inaitwa khilaf. Kuna baadhi ya maneno ya Kiarabu yanataka kufanana utamkaji wake. Khilafu ni tofauti, ghilafu cover ambayo unatia kwenye buku au cover ya kitabu, simeelewa hapo? Kwa ghaini, ghilafu na khilafu ni vitu viwili tofauti. Sasa mtu kama hajui kuzitamka baina ya ghaini na khe, huyu mtu kidogo atakuwa anaweza akatafsiria watu vibaya, kwa sababu kuna khilaf na kuna khilaf. Simeelewa hapo? Naam. Alqasdu fi sunna, yani mtu kwa kati na kati katika sunna, khairun ni bora min alijtihadi fil bid'a, kuliko mtu akajitahidi katika bid'a. Bora uwe kati na kati katika sunna kuliko mtu akafanya bidii katika bid'a, kwa sababu unafanya bidii unafanya bidii katika jambo ambalo kwa limezuliwa. Wa inna min ajaib, na kwa hakika miongoni mwa mastaajabu, amru haulai almuallifin, ni jambo la hawa ambao walikuwa wameandika kitabu chao al-Isaba, wa dhulmihim, na dhulma yao, wa baghihim, na kuchupa kwao mipaka, annahum, ya kwamba wao, makaunihim, pamoja na kwa wao, humu alladhina, ndo ambao ramau amira almu'minina, walomrembelea amiri almu'minina bil ihdathi, jambo la kuzusha, kama fasalna, kama tulivyokwisha kupambanua sisi. Fa innahum, kwa hakika wao, ittahamuna, wametutuhumu sisi, nahnu bi annana, kwamba sisi wasafnahu bil bid'a, kwamba sisi tunamsifu ya Omar kwa mambo ya bid'a. Walahum fi dhalika ibarat, na wao wana ibara katika jambo hilo mutaaddida, nyingi. Naqalna ihdaha, sisi tumeinakili moja tu, waradadna alaiha, na tukaijibu hiyo, fi risalati alula, katika risala ya mwanzo. Yughni an i'adati alkalami huna, yani jawabu yake inatoshelezesha, yani hapahitajiki tena kurejesha maneno hapa kuweza kuyaleta tena yale majibu yake. Walam yaktafau, wala wao hawajatosheka bihadha ittihamu albatil, kwa tuhuma hii ambayo ilikuwa ya batil, bal adafu ilayhi, bali wao wameongeza zaidi na zaidi, ma huwa yuhawinu, yale ambayo yenye kufanya wepesi, amama mbele yake, hadha albatil, yani batili hii, yani yenye kufanya wepesi mbele yake batili hii. Fazamu, wakajigamba, kidhban au kadhban, kiuongo kabisa, anana, kwamba sisi laanna Umar radhiyallahu anhu, kwamba tumemlaani Umar radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu wa aadhana. Umefahamu? Yani hiyo dua inaungana na mbele huko, mfahamu zuri hapo, yani radhiyallahu anhu wa aadhana. Mmefahamu? Maanake Allah amridhie Omar na Allah tukinge sisi na jambo hilo la kumlani Omar, min dhalika, kutoka jambo hilo, wa mimma huwa dunahu, na yale ambayo yalikuwa chini ya hayo.
Bal innahum, au na yale ambayo kwa kinyume na hayo, bal innahum, bali wao zadu, walizidisha ala dhalika, jua madai yao hayo na tuhuma zao hizo. Fattahamuna bilani salafi jamian, wakatutuhumu sisi kwamba tunawalani masalafi wote. Faqalu, wakasema katika sahifa ya 10 katika kitabu chao hicho cha Insaf, wakasema ya mudallila salafi, ewe ambaye mwenye kuwafanya kwamba masalafi ndio ambao walikuwa wamepotea, waingiza katika upotofu. Waqalu, na wakasema walaanu awwala hadhihi al-umma, katika sahifa 8 wakasema na hawa wamewalani wa mwanzo wa umma huu wa akhiraha, na mwisho wao, wakimkusudia Albani na wenzake. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwa hakika huu ni msiba, huu ni msiba. Kwa hakika sisi ni wa Allah na sisi kwake yeye tutarejea. Hii ni kalima ambayo inasemwa katika msiba. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, na anatutoshelezesha sisi Allah na yeye ndio ambaye wa kutegemewa. Fama raaitu wallahi, mimi sijaona wallahi ajra min haulai, watu jasiri mno wanaokuwa na ujasiri wa kusema maneno ambayo hata hawajali kwamba maneno watakuja kuulizwa siku ya Kiyama, kama watu hawa. Ala itihami al-abriya, katika jambo la kuwatuhumu wale watu ambao walikuwa wako mbali na zile tuhuma. Aslahahumullah, Allah watengeneze, wahadahum sawaa sirat, na Allah awaongoze katika njia ambayo ilikuwa ya sawa. Imebakia hapo na hapo tu, tumalizeni tumalize. Wama ashbah halina mahu bima qalahu ashair, na kufanana kulioje hali yetu na hali yao kwa yale ambayo aliyosema mshairi. Ghairi jana, ghairi jana, isiyekuwa mimi. Ghairi manake asiyekuwa mimi. Jana alifanya madhambi. Jana bimaana adhnaba wartakaba jurman, manake amefanya madhambi. Jana bimaana adhnaba wartakaba jurman. Wa ana almuadhabu fikum, maana sie mimi ndo ambaye alikuwa amefanya madhambi na hali kwamba mimi naadhibiwa kwa nyinyi. Fakaannani sabbatu almutanaddim, kama kwamba mimi ndio ambaye nilikuwa nimetukana almutanaddim, ambaye mwenye kujuta, kwa maana nilokula hasara. Yani mtu mwingine ametukana kisha baadaye, yani kwamba adhabu nakuja kupoa mimi. Ndio maana yake hali yetu inafanana na hali yetu sisi na wao. Maana sisi tunaelezea haki, lakini kwamba wao kutokana na yale ambao walikuwa wako nayo, yani walikuwa nayo walikuwa sio, sisi wanatusema vibaya, kumbe yale ambayo walikuwa wanatusema sisi ndio walikuwa waseme wao. Umeelewa? Wa ahsanu minhu qawlu al-akhar, na uzuri wa kauli nyingine, kauli ya mwingine anasema fakallaftani dhanba mri'i wa taraktahu. Maana yake nini maneno hayo? Hamaltani dhanban, yani umenibebesha mimi dhambi, mrii ya mtu, wa taraktahu, na ukamwacha yeye. Kadhi urri yukwa ghairahu wa huwa rati'un. Anasema kadhi urrin, kadhi urrin imekuja katika baadhi ya chapa kwamba kuna kama yeye mwisho, lakini ndo sahihi ni hiyo kadhi urri. Manake urri ameweka nambari, ai aljamalu almusabu bidai aljarb, ni kama ngamia ambaye alikuwa amepatwa na maradhi ya jarb. Jarbu wanasema ahlul ilmi ma yakhruju, ni yale ambayo yanatoka min dummali fi kamili aljismi, yani kutokana na dummali katika kiwiliwili ambacho kilichokuwa kiko kamili. Na dummali wanasema aljarhu, majeraha, yani kile ambacho kinachotoka katika jeraha kile, yani yale maradhi ambayo kile kinachotoka katika ile jeraha ile inakuwa ni usaha, na kwa usaha na uchafu, sio umefahamu? Ndio maradhi hayo bidai aljarbi, yani maradhi hayo kutoka uchafu na kutoka usaha. Umeelewa? Anasema maradhi kama hayo yukwa, katika baadhi ya chapa imekuja yukwa, katika baadhi ya chapa imekuja yakwi ghairuhu wa huwa rati'u, anastareheka mwingine asiyekuwa yeye huyo mnyama, wa huwa rati, naye anakuwa yani amestareheka. Maana yake yakwi ananeemeka, ghairuhu mwingine, wa huwa rati, hali ya kuwa yeye yupo katika hali ya furaha na katika hali ya neema. Maana yake nini? Maana yake ngamia akitoka kidonda, kuna wanyama pale wapo, wadudu wapo pale, kina nzi na wengineo, yani wao wanafanya nini? Wananeemeka, lakini yeye yule kule ngamia anafanya anaumia. Umeelewa? Ndio maana ya maelezo hayo. Maanake mfano wetu sisi na mfano wao ni kama hayo. Kwa hiyo maanake hawa watu wao wako mbali sana na usawa, Pamoja na kwamba sisi wanaturembelea mambo ambayo yalikuwa mabaya, kwa hiyo wao wanakuwa ni wenye kuangamia, lakini haya ambayo wanaturembea sisi, wengine wanakuwa kwamba watanufaika na watapata kujua ule sahihi wa mambo. Hadha, haya yote ambayo tulikuwa tumeyazungumza. Watataalafu risalatuna hadhihi, na inatungika risala yetu hii min thamaniyati fusul, kwa faslu 8. Yani hichi kitabu chetu kinaundika kwa faslu 8. Faslu ya mwanzo tamhidi, utangulizi, fi istihbabi aljamaati fi tarawih, pendekezo la kuswaliwa jamaa katika swala ya tarawih na wala si uzushi, ambayo atakuja katika sahifa kadha ambayo hajaziweka nambari sahihi. Yani faslu ya pili, lam yusalli sallallahu alayhi wasallam, hakuswali Mtume sallallahu alayhi wasallam at-tarawiha, swala tarawih akthara min 11 raka, zaidi ya rakaa 11, ambayo maelezo yake atakuja. Faslu ya tatu, iktisaruhu, kufupilizika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ala al-ihda ashara rakaa, yani juu ya rakaa 11. Dalilun ala adami jawaz, ni dalili ya kukosekana kujuzu aziyadatu alaiha, kuzidisha zaidi ya rakaa 11, ambayo faslu yake itakuja kwa upana. Faslu ya nne, ihya'u Umar, kuhuisha kwa Umar lisunnati aljamaa, kwa ile sunna kuswaliwa jamaa fi tarawih, katika swala ya tarawih, wa amrihi, na kuamrisha kwake bi 11 rakaa, rakaa 11, na wala si zaidi ya rakaa 11. Faslu hiyo itakuja kwa upana wake. Faslu ya tano, lam yathbut, hapajathibiti anna ahadan min as-sahaba, kwamba yoyote katika masahaba sallaha 20, kwamba ameswali rakaa ngapi? 20. Kwa hiyo ile misikiti wanaswali rakaa 20, wote wanaswali swala yani iliyokuwa idadi yake kibidaa. Sasa kuna baadhi ya watu wa sunna, wao mtu kashakula futari yake, yani hawezi akajisukuma akaenda kuswali katika msikiti wa sunna, anaona acha apige pale pale rakaa 20, sema mimi naswali 8 tu, sunna ya nguvu. Sasa sunna ya nguvu katika bidaa zao. Lao kwamba wewe ushafahamu sunna na mwingine akafahamu na mwingine akafahamu, msikiti mwisho unakuwa mtupu. Umeelewa au hamjafahamu bado? Yaani kila mtu akifahamu sunna akisha ile misikiti ikawa na hamu kwamba watu waswali katika misikiti ile, basi misikiti mwisho inakuwa mitupu, na hususa ikiwa wale viongozi ndio wakafahamu hii sunna. Wazee wanasubiri waswalishwe na watu hawapo, nimefahamu, labda akodi tena mikoani huko. Na sisi tulikuwa tunaswalisha katika misikiti ya kibida kipindi hicho, lakini sio kwamba kipindi tushafahamu sunna kipindi hicho, kisha tukitoka pale ndani ya fruti sehemu, walillahi alhamdu, tuliona dini nyepesi fulani, umefahamu. Kuna jamaa akajitolea yeye fruti glasi unazotaka wewe, yani kisha kumaliza kuswali pale, kila siku unapenda yeye kwenda kuswalisha. Allahu musta'an. Watu wa bid'a bana. Wujubu al-iltizami, wajibu wa kujilazimisha ihda ashara rakaa, rakaa 11, wadalilu ala dhalika, na dalili ya jambo hilo, yani yatakuja kwa urefu. Faslu ya saba, kaifia allati ambazo salla sallallahu alayhi wa alihi wasallam biha salat alwitri, kaifia ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali swala ya witri, pia itakuja kwa upana na kwa urefu. Kisha faslu ya saba, at-targhib fi ihsani salati wat-tarhib, pendekezo katika kufanya vizuri katika ile swala, sio kwamba kama watu wanavyoswali vile watu wa bid'a. Yaani kama umeftari wewe unaweza ukatapika hapo hapo. Wewe unasikia alhamdulillah, yani akianza pale mwanzoni ile ya mwanzo tu ile unaweza kusikia mwanzo mpaka mwisho, alhamdulillah rabbil alamin mpaka mwisho. Lakini ikiingia raka pili ile alhamdulillah unasikia alhamdulillah, mwisho unasikia ghairil maghdubi alayhim wala dhalin, amin. Akisha baadaye akianza hapo mfano labda kwa qul huwa Allah qul huwa Allah lam yakul lahu kufuwan ahad, simefahamu. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allah, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Nimefahamu. Na misikiti pia imekuwa majina. Wewe umetoka msikiti gani? Sepide. Ah, ndio maana ukachelewa kidogo. Nimefahamu. Sisi tumeswali si express bana. Umeelewa? Misikiti pia imekuwa majina, kuna Sepide, kuna Express, kuna Flying Horse. Nimefahamu. Hey. Yaani imekuwa majina tofauti tofauti ile misikiti. Na misikiti mingine imekuwa Serengeti. Serengeti mbele kubwa lile. Yaani kidogo kidogo na ngoja kwa ngoja. Wewe umekwambia usiende kuswali Serengeti. Yaani ufahamu Serengeti ndio kitu gani? Yakiwa wenyewe washafahamu yani. Serengeti asiende kuswali Serengeti, kwa Serengeti ndio wapi? Kumbe msikiti bana unaitwa Serengeti.
Muona umemaliza saa 4, sisi saa 2:30 ushamaliza tarawih. Kwa hiyo ni mambo ambayo alikuwa mtu hayafahamu. Yaani haitakikani kuswali katika misikiti hiyo kwa sababu si ibada vile ambavyo wanavyoswali watu. Ile spidi ambayo watu wanaoswali si ibada, kwa sababu anafanya vile kuswali spidi, baadaye wajetulie walete yale manyiradi yao yaliokuwa ya uzushi. Watarhib, na kitisho, min isaatiha, kutokana na kufanya vibaya kuswali kwake swala hiyo. Maana yake panapatikana kitisho cha hali ya juu kwa kila ambaye atakayeswali vibaya. Wa fi tadhaifi dhalika, na katika nyongeza nyingi, maana yake pamoja na nyongeza nyingi za hivyo, fusulun ukhra far'iyya, kuna fusuli nyingine za matawi matawi, yani pamoja na fasuli hizo kuu kuna fasuli nyingine za matawi matawi ambazo ndani yake kutakuwa kuna fawaid. Wa fawaidun fiqhiyya, na ndani yake kutakuwa kuna faida za kifiqhi, wa hadithiyya, na faida za kihadithi, wa ghairu dhalika, na mengineyo ambayo yatapatikana ndani ya risala hii, mimma satamuru bilqari, katika yale ambayo yatapita kwa msomaji alkarim. As'alu Allah ta'ala, namuomba Allah mtukufu aliye juu, ayuwafiqani, anwafikishe mimi lilhaqi, katika jambo la kushikamana na haki na kufuata haki, fima katabtuhu, katika yale ambayo niliandika, fiha, ndani yake, wa fi ghairiha, na katika mengineyo, wa yaj'alaha khalisatan, na ajalie hayo kwamba yawe na ikhlas, liwajhihi alkarim, tena hali ya kuwa ni mwenye kukusudia uso wake Allah ambaye alikuwa mtukufu. Allah na uso, lakini uso wake haufanani na viumbe vyake. Uso wa Allah haufanani na viumbe vyake. Na baadhi ya watu wakiambiwa Allah na uso, basi wanashtuka, yani mtu anapata kushtuka hivi, Allah na uso, inakuwaje? Yani niseme Allah ana uso? Ndiyo, Allah ana uso, lakini uso wa Allah haufanani na viumbe vyake. Lakini mifano mbona iko wazi? Wewe unakataa nini kwamba useme Allah hana uso? Mifano iko wazi, sisi wala hatukupi dalili katika Qur'ani wala katika Sunna. Mifano iko wazi, binadamu ana uso. Binadamu si ana uso au hana uso? Ana uso, na jini naye ana uso. Je, uso wa jini na binadamu unafanana? Punda ana uso, uso wa punda na binadamu unafanana? Haufanani. Sasa vipi wewe ushtuke ukatae? Tena ushamfananisha Allah na kiumbe chake? Ina maana nikwambia wewe una uso, nitakuwa nimekufananisha sasa na jini, kwa sababu jini pia ana uso. Au nikisema kwamba wewe una uso, nitakuwa nimekufananisha sasa na punda, kwa sababu wewe una uso. Uso wako wewe na uso wa punda ufanane. Na lau kwamba ungefanana basi watu wangekukimbia. Tumefahamu? Na lau kwamba ungefanana watu wangefanya nini? Wangekukimbia. Kuonyesha kwamba uso haufanani, zile nyuso ambazo viumbe wa Allah Allah aliwapa haufanani. Sasa vipi wewe unakataa kwamba Allah ana uso na wakati uso wake yeye ushabu haufanani na viumbe vyake? Kwa hiyo hali ya kukusudia uso wake maana yake kumkusudia yeye Allah, na kwamba iko siku utakutana naye. Wayanfa'u biha ikhwani, na Allah anufaishe kwa risala hiyo ndugu zangu almu'minin, waumini, innahu huwa albarru arrahim, kwa hakika yeye Allah ndiyo ambaye alikuwa mwema, arrahim, tena alikuwa mwenye kuwarehemu waja wake. Mpaka hapo mukaddima umemaliza. Kwa hiyo hapo tunakuja kuanza mwanzo wa kitabu. Kwa hiyo imekwenda spidi sana, alikuwa hajafahamu atasema wapi alikuwa hajafahamu, ili katika darasa itakayokuja ili apate kuungana na sisi. Tumekusudia nisome spidi ili tupate kufika katika kitabu. Na vitabu baadhi ya wanafunzi hawako navyo. Vitabu baadhi ya wanafunzi hawako navyo. Bilali, kuna maarifa gani yani vitabu ha? Vipi? Walikuwa na vitabu waonane na imamu hapa, aandike majina yao, kisha baadaye atawaletea, ataagizia majina pamoja na pesa, lakini kwa sababu hana pesa za kuweza kuagizia majina pamoja na pesa ambazo mtaonana naye yeye, ili manake vipatikane vitabu kwa wepesi.